Hizi sio jezi tuliokusudia kucheza nazo, hizi ambazo tunazichezea sasa hivi. Simba ilikusudia kuwe na jezi nyingine. Kilichotokea wakati wa corona hii, ligi hiyo imeisha almost, ligi ya Tanzania ilisha mwezi wa ngapi?
Saba.
Mwishoni, lakini tarehe 26 nadhani tulienda kucheza sio Moshi, kule Sumbawanga. Tulipanga tarehe 2 eh? Kwa hiyo tarehe 2 August, siku ile ya mechi, ndio TFF wakatoa ratiba ya next season. Inaanza sijui tarehe ngapi walisema? Tarehe 6 Septemba. Only one month. Plani ya Simba, kwa sababu ligi inaisha tarehe 2 August, kwa vyovyote msimu mpya utaanza kwenye Oktoba huko mwishoni. Na sio Simba, nadhani hata Yanga. Na tukasema jamani, kwa hiyo tunaanza kuanza ligi na jezi zipi? Mwezi mmoja huwezi kuwa tayari mzigo ushachukua, ushauleta hapa, usha distribute kwa watu. Kwa hiyo wenzetu Kasim, kwa sababu yeye ni muuzaji mzoefu wa jezi na jezi stock zilibaki piece nadhani 10,000 sio elfu ngapi, na lazima kwa sababu katika wiki ya Simba Day lazima katika utamaduni wetu lazima kuwe na uzinduzi wa jezi. Kwa hiyo tukapata changamoto hiyo, lakini tukasema kwa sababu haina shida, hii nawapa exclusive kabisa, wala sijaongea hata na Kasim niwaambie, lakini na hakika yeye ni mtu ambaye anaelewa mambo haya ya football. Tunatarajia kuwa na jezi itakayotumika kwenye Champions League ya Afrika. Yes, ambao ndio ilikuwa iwe jezi ya msimu huu. Yaani ilitokea tu kwamba ligi imeisha tarehe 2, tarehe 2 ile TFF wakati tuko Sumbawanga nakumbuka ndo wakatoa kalenda ya Charity Shield na ligi kwanza. Mwezi mmoja usingeweza kutosha kufanya matayarisho hayo. Jezi nzuri, lakini nipongeze vile vile vilabu vingine. Azam nimeona wanauza jezi nzuri, Yanga jezi zao nzuri, wote jezi zao nzuri, lakini hawa wote ndio nasema sisi ndio baba lao katika maeneo haya. Sisi tushapata sana faida ya jezi, tushalipata hela miaka kwa wao wana sasa hivi ndio angalau. Kwa hiyo ni jambo jema na ndio kitu kizuri. Jezi yetu ya ubingwa ya Champions League haitakuja na Atlas.